Kwa hiyo sasa twende kidogo kwenye kwaya. Sasa hivi umesema upo kwenye kwaya ya Mtakatifu.
Ya, kwanza kwa historia ya kwaya, mimi nilivyofika Dar es Salaam mwaka 2000 nilikaa muda mrefu sikuwa naimba.
Mm. Mm.
Kulingana na mazingira yenyewe nilifika bado mambo hayajakaa vizuri. Kwa nili nani, lakini 2002 nilijiunga na kwaya Kigango cha Keko ambayo sasa hivi ni parokia.
Mm, enzi hizo.
Wakati huo kilikuwa chini ya parokia Mtakatifu Yosef ya kanisa kuu.
Ah. Mm.
Nilijiunga pale na kwaya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu ambayo nayo sasa hivi haipo.
Mm.
Ilivunjwa kipindi fulani.
Ah.
Kwa hiyo nilianza mwaka 2000 nikaimba pale, baadaye wakaja nilikuta walimu fulani fulani.
Mm.
Zikatokea sintofahamu hizo hizo ambazo na mimi naziita ni sintofahamu. Baadaye wale walimu wakaondoka. Kwa hiyo mimi nikabaki kama mwalimu kiongozi wakati huo.
Ah.
Bahati nzuri Mwenyezi Mungu akatupigania, nikaandaa mpaka tukafanikiwa kurekodi album ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Kinanda alicheza John Maja na kulikuwa na nyimbo zangu mbili kwenye albamu ile.
Ah.
Ya, baada ya hapo 2003 mambo ya maisha, nikawa nimesafiri nje ya nchi.
Ah, wacha.
Nikawa nchi za kusini huku, kituo kikubwa kilikuwa ni Mozambiki. Kwa hiyo nimekaa kule wakati huo sasa kwaya ikaingia kwenye mtafaruku, hiyo kwaya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu.
Ah. Mm.
Na mpaka inavunjwa mimi bado nilikuwa Mozambiki.
Ah, uko umevuka boda bana. Mozambiki kulikuwa na nini huko bana?
Nilikuwa na bosi wangu mmoja alikuwa na shughuli zake nchi za kusini mwa Afrika huko. Kwa hiyo nilienda, nilikuwa nafanya kazi kwa mtu.
Ah, okay. Nilifikiri kazi za muziki.
Yeah. Hapana, nilikuwa kwenye shughuli za kawaida kabisa za alikuwa mtu na biashara zake, kwa hiyo tulikuwa tunamfanyia kazi.
Mm.
Na baadaye sasa nikawa ni mwaka 2006 Januari nikawa nimerudi rasmi Dar es Salaam.
Mm.
Nilipofika basi nikawa sina kwaya, nilikaa muda mrefu sikuwa naimba.
Mm.
Ilipofika mwezi Juni, wakati huo sasa nilikuwa naenda kusali parokia Mtakatifu Francisco Xaveri.
Mm.
Kwa kweli nilishindwa kwa sababu kuimba mimi napenda na kuko ndani ya moyo wangu toka nilivyoanza kuimba. Kwa hiyo nilienda nikajaribu kujiunga na kwaya ya Mtakatifu Stefano ambayo nayo ilivunjwa kipindi hicho. Mwalimu kiongozi wa kwaya ile alikuwa anaitwa Sambo de Rutana, lakini kulikuwa na mwalimu ambaye ni nguli, Mwalimu Stani mjua huki, ndio alikuwa anaimba ile kwaya.
Mm, Jauki. Mm.
Nilienda lakini sikufanikiwa kujiunga.
Mm.
Na baadaye nikawa nimekutana na marehemu Mwalimu Charles Asita. Nikamueleza nia yangu kwamba niko nje kwa muda mrefu. Bahati nzuri tulikuwa tunafahamiana muda.
Mm.
Basi nikamwambia nitakuja kujiunga. Aliniambia hata sio utakuja, tunaenda leo. Kwa hiyo alinishika mkono, tukafika kwenye kwaya pale akanitambulisha.
Mm.
Kwa hiyo ikawa rasmi nimejiunga na kwaya Mtakatifu Francisco Xaveri, parokia ya Chang'ombe mwaka 2006.
Mm.
Kwa hiyo toka mwaka 2006 niko kwaya ya Mtakatifu Francisco Xaveri na sijahama.
Ah, miaka 14 sasa.
Yes.
Mm.
Naam.
Hebu tuambie kidogo sasa safari yako na hiyo kwaya hapo Chang'ombe, kuanzia ulivyojiunga mpaka leo, ni vitu gani mmefanya, na wewe impact yako imekuwaje?
Ya, vitu vingi tumefanya kuifanya kwaya iendelee kukua.
Mm.
Mimi naendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya Mwalimu Charles Asita.
Mm.
Kwa kweli ni mwalimu ambaye siwezi kumsahau katika maisha yangu. Alikuwa ni mwalimu tofauti kabisa na walimu wengi. Sisemi wengine sio nani, lakini alikuwa na cha pekee. Ni mwalimu ambaye alikuwa na upendo mkubwa mno kwa walimu.
Mm.
Yaani mimi nilipofika pale kwenye issue ya ufundishaji, yani ilikuwa inaonekana kama mimi ndo mwalimu kiongozi wakati yeye ndo mwalimu kiongozi.
Mm.
Yaani ile room aliyonipa. Na kwa kweli niseme wazi, yani kama ni kukua, ile kukua mpaka ikanijengea sasa ile kujiamini ni matunda ya marehemu Charles.
Mm. Mm. Mm.
Alinipa uhuru mkubwa. Na mpaka nadhani kuna watu kama walikuwa wananungunika hivi, kwa nini huyu jamaa anaachiwa hivi?
Kwa nini Gilishi?
Lakini ulikuwa ni upendo tu wa mwalimu. Wakati huo akiendelea kunisaidia kwenye utunzi wa, kuna kipindi fulani kwa sababu nilikuwa napenda aina ya nyimbo zake.
Mm.
Alikuwa ananielekeza, mwalimu napenda kutunga nyimbo hizi, lakini hebu soma. Akanipa vitabu, alinipa vitabu viwili.
Mm.
Kuna vitu vingi kwenye mziki walimu wakubwa nadhani wanajua, maana na mimi bado naendelea kukua. Akanipa vitabu akaniambia jifunze, kuna kitu kinaitwa pivots.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa napenda kutunga nyimbo zile za accidental nyingi na nini.
Mm.
Akaniambia inabidi usome hizo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya mwalimu. Kwa hiyo tumeisaidia kwaya toka nimeingia, niliwakuta walisha rekodi album nyingi tu kama kwaya.
Mm.
Toka unajua ile kwaya kwa kweli mimi namshukuru Mungu pia imejengwa katika misingi mizuri.
Toka enzi za kina Nyundo, na hata kina Nyundo wameikuta. Kwa sababu mwaka 2012 ile kwaya iliazimisha miaka 50 ya uwepo wake. Na mshukuru Mungu pia nilikuwa mwenyekiti wa maandalizi ya jubilei hiyo ya miaka 50 ya kwaya ambayo ilienda sambamba na jubilei ya miaka 50 ya parokia. Kwa hiyo ile kwaya ni ya muda mrefu na kwa kweli imekaa, iko kwenye misingi mizuri toka enzi za kina Nyundo, kuna kina Mwalimu Peter Kamgisha amepita pale, na mpaka sisi sasa nimemkuta Mwalimu Sasita. Wapo walimu wengi ambao wamepita pale, lakini walau hao wachache tu tunaokumbuka. Kwa hiyo walikuwa wanaandaa album fulani na baadaye walikuwa wamefanya video ya album ya Heri Wenye Bwana. Nilivyofika mimi pale tulishirikiana na walimu wengine na uongozi uliokuwepo, tukaandaa albamu ya Upendo wa Kweli ambayo pia na mimi nilipata, ulikuwepo wimbo wangu mmoja. Organisti alicheza Sarwati, japo kwa ile album tulipata changamoto nyingi, maana ilionekana kama tumesebenesha hivi, watu wakatuambia mbona mnatoka kwenye misingi. Baadaye tukaja tukatengeneza album ya Tukaijenge Nyumba ya Bwana. Tukaja tukatengeneza album ya Tuongezee Imani ambayo ilifanya vizuri sana.
Tuongezee imani Bwana.
Yes. Na baadaye tukaja tukafanya album ya Msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Mwaka 2015, no, baada ya kutoka kwenye jubilei yetu mwaka 2012, tulijiwekea azma ya kama kwaya kufika mahala fulani tufanye kitu kama kumbukumbu. Kwa hiyo tulikubaliana twende hija Namugongo kama kwaya.
Uganda huko.
Yes. Kwa hiyo tulianza mikakati na kweli ilivyofika mwaka 2015 kwenye harakati za kuelekea hija Uganda tuliandaa pia album ya Pasaka ambayo nayo ilitokea kupendwa sana. Na Mwalimu Charles Sasita ile album alicheza kinanda vizuri sana.
Ilikuwa inaitwaje album?
Bwana Yesu Amefufuka. Yeah. Na yani album hizi mbili Charles alicheza kinanda vizuri sana. Tuongezee Imani na hiyo Bwana Yesu Amefufuka. Alicheza kinanda vizuri. Kwa hiyo tukabahatika kwenda hija Namugongo. Ilikuwa ni hija nzuri sana kwangu na mimi ilinisaidia mambo mengi sana ya kiroho.
Kule ni mambo ya Omukama Mulungi na Obude Bona.
Omukama Mulungi, alafu kuna ukifika kule siku ya nani ya hija wana wimbo wao wanaita mapela, sijui mapela. Huwa inaimba yani ile masi nzima iliyoko pale wanaimba, ukitiuniwa tu ule wimbo. Huwa ni wimbo kama maalum wa nani. Na namshukuru ile nani pia iliniongezea kitu. Na wenzetu Waganda kwa kweli wanaimba vizuri. Wanaimba vizuri. Ile kwaya iliyokuwa inaongoza siku hiyo ya jimbo la Lira la Uganda, kwa sababu wale wana utaratibu kila mwaka huwa kuna jimbo ambalo linakabidhiwa kuandaa maadhimisho. Kwa hiyo huwa wana mzunguko huo. Sisi mwaka 2015 tunaenda, walikuwa wanaongoza jimbo la Lira ambao wanakuwa kila kitu, hata kwaya wanaandaa wao, askofu anakuwa anayeadhimisha ni huyo. Na hiyo. Kwa hiyo baada ya kutoka kule tumekuja tumeendelea, kwaya imeendelea kukua na tumeendelea pia kurekodi album zingine mpaka mwalimu Mwenyezi Mungu anamuita. Tumeendelea japokuwa katika, nadhani hilo swali unaweza ukaja kuniuliza baadaye, lakini katika kipindi ambacho tumepitia kigumu kama kwaya ni baada ya mwalimu wetu kuwa amefariki. Mimi kwangu ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa ni ngumu sana, yani kilikuwa ni kishindo kikubwa. Ulikuwa ni msiba mkubwa mno kwangu. Nilijaribu kuandika wimbo japo kuwa haukunani sana, lakini kwa sababu siku amefariki mimi sikulala, nilikesha. Yani macho kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nahangaika kuandika wimbo, naandika wimbo gani ambao utakuwa una nani?
Haujui.
Yani hata sielewi.
Kwa hiyo wimbo ulifanikiwa, lakini kuandika baadaye.
Kwa hiyo niliandika, lakini upo wala haujasambaa ni kihivyo. Kwa hiyo ninao tu nimeweka kama kumbukumbu.
Okay. Basi tumwombee Mungu ampumzishe kwa amani
Amina,